Mimi naomba kila idara, hebu angalieni ilani inasema nini, kwa sababu baada ya hapa mimi nitataka kila wizara, kila idara, watu wa kumbukumbu, watu wa TAKUKURU, watu wa chuo cha utumishi wa umma, yani chuo cha utumishi wa umma wote, taasisi zote zilizopo chini ya wizara, kila watu wakae waangalie ilani inasema nini. Tutakuja kufanya kikao ambacho katibu mkuu atataka ninyi mtengeneze program of action. Nitafanya nini miaka 5 hii katika kutekeleza ilani ya uchaguzi, kwa sababu ile ni ahadi ya chama tawala, na sisi watu wa serikali Waingereza wanatuita AGIP. AGIP manake any government in power. Sisi watumishi wa umma tunatumikia serikali yoyote iliyoshinda uchaguzi. Serikali iliyoshinda uchaguzi safari hii kama ilivyokuwa huko nyuma ni Chama cha Mapinduzi. Katika taratibu za mfumo wa vyama vingi, ilani inayotekelezwa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi kazi yangu hapa juu sio kwamba nina akili kuliko nyinyi wote. Mimi ni kiungo kuunganisha shughuli zetu, mambo ya kale, TAKUKURU, chuo cha utumishi wa umma, Mkurabita, shughuli zote zile, mi kazi yangu kuratibu. Kwa hiyo kila watu waangalie, tazameni, someni kitabu kile, mmeambiwa mfanye nini. Ile ndio ahadi ya CCM. Mmeambiwa mfanye nini. Watu wa TASAFU tumeambiwa sasa tushughulike na, tuliwafikia walengwa mpaka 70%. Rais, serikali yetu imekopa fedha huko nje, tuna uwezo sasa kuwafikia walengwa wote 100%. Na rais ameahidi hivyo, na sisi kwenye majukwaa tumeahidi kwamba tukishinda TASAFU, wale wote wanaopaswa wenye sifa ya kuhudumiwa na TASAFU tutawafikia. Walibaki 30%. Sasa kwa hiyo watu wa TASAFU nao wajipange. Watu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nao wajipange. Tulielezana watu wa TAKUKURU, nadhani tutakumbushana tena. Wakomeshe wizi katika vyama vya ushirika. Ajenda yetu TAKUKURU kukomesha wizi katika vyama vya ushirika, ili vyama vya ushirika viendeshwe na watu waadilifu. Vyama vya ushirika visaidie kukuza uchumi. Sisi kitabu kile cha ilani ya uchaguzi kuna maeneo yanazungumzia utumishi wa umma na utawala bora. Nendeni mkasome utumishi wa umma na utawala bora. Baadaye katibu mkuu atawataka wakurugenzi wote, kila mmoja aweke programu ya action. Mwaka huu tunafanya hiki, tunafanya hiki, tunafanya hiki. Mimi leo nadhani mlikuja kutupokea. Nasema narudia tena kuwashukuruni sana sana kwa ushirikiano mlionipa kipindi hiki ambacho tumemaliza kabla ya uchaguzi. Ninaomba ushirikiano huo uendelee. Naomba ushirikiano huo naibu wangu mumpe. Naibu waziri, tunakukaribisha.
Na nimekuja sio ku reinvent the wheel, lakini ni kuongeza pale pale mzee wangu ambapo yeye ni mzoefu na mtaalam wa wizara hii, kuwa sehemu ya treni hilo la kuweza kuhakikisha tunawatumikia Watanzania na tunafikia malengo yale ambayo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anatarajia kutoka kwetu. Kwa hiyo nachoomba mimi ni ushirikiano tu mkubwa katika kutekeleza majukumu yetu. Sina mengi kwa sasa kwa sababu tutazidi kufahamiana kadri muda unavyokwenda. Mimi yangu ni hayo tu, asanteni sana.